Maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya kimataifa ya lugha ya mama yamefanyika leo katika chuo kikuu cha Embu kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Kimataifa UNESCO. Mwanahabari wetu Moige William alihudhuria hafla hii ambapo miongoni mwa mambo ibuka ni utumizi wa teknolojia katika ufundishaji wa lugha ya mama.
Naam, shukran kutoka studio. Na siku ya leo hapa katika kaunti ya Embu, katika chuo kikuu cha Embu, ndipo maadhimisho ya siku ya kimataifa ya lugha ya mama inaadhimishwa, ikiwaleta pamoja chuo kikuu cha Embu na Umoja wa Kimataifa ambayo ni UNESCO, na wamekuja hapa siku ya leo kuadhimisha siku hii. Hapo awali tuliweza kuzungumza naye naibu chansela wa chuo hichi pamoja na mkurugenzi wa UNESCO. Tazama.
And we are saying the University of Embu should really take the lead in ensuring that the mother tongues are taught even at the university level. And this is a challenge that we would want to take so that we ensure at least the mother tongues that surround us in this region where the university is are things that can be domiciled in the university. And then we ensure that these mother tongues are able to persist, and we're able to teach them, and we're able to move on. So this is a very important day to all of us as we remember our mother tongues and our mother languages, because that is where most of us started. I know when I was in school, standard 1 to 3, I was taught in my mother language or in my mother tongue. But this has disappeared, especially in the urban setups. But I think that's why a day like this is important, and working with all those that have this interest, then we can see how we can be able to preserve our mother languages.
The UN set up this day to be reminding the nations the importance of ensuring we keep the mother languages. So that is why we are actually celebrating and we are insisting, let us keep our languages and let all the young people learn their mother languages. Yeah.
Maybe what I have seen your theme is in conjunction with technology. How important is technology and linguistics?
Technology is very, very important. We are in a new era of artificial intelligence and advanced technology. So this is where we should go. We don't want to teach using the traditional methods. We are saying that we can use technology, and nations can now use technology to teach all the multilinguals, all the languages of this world.
Naam, ni baadhi ya semi kutoka kwa naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Embu ambaye ni Profesa Daniel Mugendi pamoja naye mkurugenzi wa UNESCO wakitaja umuhimu wa kuadhimisha siku hii ya lugha ya mama. Na la mno kutoka kwake naibu chansela wa chuo hichi akitaja umuhimu au ni wakati mwafaka wa kuanza mafunzo au kufundisha lugha ya mama katika vyuo vikuu hapa nchini. Ni hayo tu kutoka kwangu Moige William, na kurejesha studio kutoka hapa katika chuo kikuu cha Embu.
Asante sana Moige William. Tume ya maadili na kukabiliana